Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mamia ya waumini walifika misikitini si kwa sala ya Ijumaa pekee kama ilivyo ada, la hasha, ila pia kupokea baraka za siku hii muhimu kabisa wanapokaribia kutamatisha mfungo.
Na yale maovu jiepushe nayo, iwe ngaa umepata fungu hili lako la mwisho, na inshallah tunawatakia kila la kheri na somo makbul, na Mwenyezi Mungu atujalie hii Juma tuloswali, basi atupe na Juma nyingine Ramadhani mwakani inshallah.
Hapa Nairobi, katika msikiti wa Jamia, mawaidha ya leo yalihusu uendelezaji wa ibada hata baada ya Ramadhan na kufuata sheria zake.
Zangu Waislamu, kama nilivyosoma,
Nasaha zilizochangiwa na baadhi ya viongozi wa dini pamoja na waumini waliofika kusali katika msikiti wa Sakina, kaunti ya Mombasa.
Tuendeleeni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yule ambaye kwamba tulikuwa tukimwabudu katika mwezi wa Ramadhan bado yupo baada ya Ramadhan, anataka tuwe ni wenye kumwabudu.
Waumini wengi walielezea huzuni ya kuondokewa na mwezi huu, kwani hawana uhakika wa kuipata Ramadhan nyingine.
Ni huzuni na pia ni furaha. Ni furaha kwa sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu alitupatia fursa hii ya kufunga mwezi huu mtukufu ili tuweze kufanya ibada, tuweze kujipatia amali ambazo zitatusaidia leo na kesho akhera. Na ni huzuni kwa sababu pia Ramadhani ndio inaisha na tujui Ramadhani nyingine itakuja tena lini.
Waislamu pia walikumbushwa kuhusu umuhimu wa kutoa zaka kwa ajili ya wasiojiweza katika jamii kusherehekea Eid ul-Fitri kama wengine hapo wiki ijayo.
Tunatakiwa tuweze kujipanga kutoa zakatul fitri, tuweze kuwasaidia wale ambao ni wanyonge miongoni mwetu ili wapate kupata furaha katika siku hizi tukufu, na sisi tupate ujira mwema kesho siku ya Kiyama.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24.